Mambo matano yanayodhoofisha upinzani wetu barani Afrika. Mwandaaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kazi ya upinzani si kusifu na kuabudu brother. Kazi ya upinzani ni kutia mashaka kwa kila jambo na kukosoa sana, ili mambo yaendelee kuwa mazuri, kwa sababu mpika pombe akisifiwa kesho ataongeza maji. Kazi ya upinzani si kuunga mkono juhudi kwa jina la handshake, maana siasa siyo harusi. Kazi ya upinzani ni kutengeneza changamoto nyingi zaidi, ili wenye mamlaka waongeze juhudi zaidi. Kazi ya upinzani si kuzila na kususia kama mke mwenza. Kazi ya upinzani ni kukomaa hadi kieleweke. Upinzani si lele mama brother. Upinzani ni kazi ya kufa na kupona. Maana ni sawa na unakwenda vitani kupigana na mtu mwenye mkuki na mshale, wewe una rungu tu. Afrika tumepishana na maana hii ya upinzani. Badala yake tumechukulia upinzani kama adui, mchochezi, mhalifu, mtishia amani, na hivyo tunawekeza nguvu nyingi katika kupambana na wapinzani badala ya kupambana na yale wanayoyapigia kelele. Lakini pia kusema serikali fulani haijafanya lolote kabisa sio kazi ya upinzani tunayojua sisi. Hiyo ni kazi ya kutafuta ubaya. Mpinzani wa kweli atakwambia umefanya tumeona, lakini ulichokifanya hakiendani na matarajio yetu. Ongeza bidii au ondoka, wenye uwezo wa kusaidie. Hapo sijui kama naeleweka. Sasa haya ndo tunayakosa Afrika. Badala yake upinzani wetu umeharibiwa na mambo matano. Moja, upinzani wetu barani Afrika umekuwa kimbilio la wakosefu na ondoleo la dhambi. Walioharibu kwenye vyama vyao hukimbilia vyama vya upinzani na kisha kupokelewa kama mashujaa, lakini walikosa adabu huko walikotoka. Kisha wanaondolewa dhambi zao zote na kupewa nafasi za juu ndani ya vyama bila kuwafanyia hata vetting. Yaani ni sawa na mtoto ameiba mboga, mama anamtandika viboko halafu anakimbilia kwa baba kubembelezwa. Hapo baba anakosea. Baba mwenye akili atamuongezea viboko mtoto. Kitendo cha mgeni kupewa hadhi ya kula na kunywea madhabahuni, na wakati uliotoka jasho kujenga vyama hivyo akibaki na hadhi ya makarai yaliyotumika kujengea nyumba ya mfalme, hupelekea makarai yanayojielewa kuasi vyama vyao na kupeleka siri kwa adui. Hili hufanya upinzani Afrika kukosa heshima na hivyo kutukanwa hadi na vichaa. 2. Upinzani wetu Afrika umebaki ukimwaga mboga na mwaga ugali. Yaani niguse ninuke. Kuna watu wakishaingia upinzani hawataki kuguswa, kukosolewa, kupewa onyo pale wanapokwenda kinyume na taratibu za vyama vyao. Ukimgusa tu anakimbia na kwenda kuongea shit kuhusu chama hicho. Mara utasikia, oh, chama kinatukata mishahara. Mara chama kinatunyanyasa. Mbona hukusema yote hayo kabla hujatimliwa? Hizi tabia za niguse ninuke zimedhoofisha sana upinzani wetu hadi kila mtu hudhani ndani ya upinzani wamejaa madikteta. Kwa tabia hizi upinzani hauwezi kupata heshima ya kusaidia nchi zaidi ya kuvua na nguo na kuchora vyama vya upinzani kama ndoa za mitala tu. Thamani ya ndoa za mitala ni wake kumlisha mume wao. Mtu anaoa kama sehemu ya kitega uchumi. Sasa mnapolalamika kwamba wenye vitu wa vyama wanawakata mishahara yenu, si ndo yale yale ya wake kuwalisha waume zao? Turudisheni heshima ya vyama vya siasa barani Afrika kwa manufaa ya maendeleo yetu wenyewe. 3. Upinzani wetu Afrika umekuwa kugombania fito kwenda kujenga nyumba moja. Upinzani wa Afrika unachosha sana. Yaani unakuta nchi moja ina vyama vya upinzani hadi 15 vikishindana na chama tawala. Kuna wakati Kongo ilikuwa na vyama vya upinzani 42. Sasa huo ni upinzani au mbio za mwenge? Hivi watu 42 mnashindanaje na mtu mmoja mkamshinda? Yaani pamoja na kuambiwa umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, bado hatuelewi. Naamini Afrika kila nchi ikiwa na vyama viwili tu vinavyoshindana lazima vingebadilishana serikali na maendeleo tungeyaona.
Hii ya kila chama kuja na staili yake ni kuvinufaisha vyama tawala. Akumulikaye mchana usiku atakuchoma. Shauri zako.
Uongozi wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi mkabala na hospitali ya Rufaa ya Temeke Dar es Salaam unawatangazia umma nafasi za masomo kwa muhula mpya wa Septemba 2020 2021 kwa kozi za ufamasia, yani pharmaceutical science, na utabibu, yani clinical medicine, katika ngazi za certificate na diploma. Sifa za kujiunga na ufamasia, yani pharmaceutical science, katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4, ikiwemo ufaulu kwenye masomo ya kemia na biolojia. Kwa utabibu, yani clinical medicine, katika ngazi ya certificate na diploma ni ufaulu wa kuanzia alama D4 katika masomo ya kidato cha 4, ikiwemo ufaulu kwenye masomo ya fizikia na kemia na biolojia. Chuo cha Padre Pio kina walimu bora na wa kutosha, vifaa vya kisasa, maabara ya kisasa, maktaba ya kisasa na huduma bora za hostel zinapatikana. Ada za Padre Pio ni nafuu sana. Kwa kozi ya ufamasia ada ni 1,600,000 tu, zinalipwa kwa awamu. Fomu zinapatikana chuoni Padre Pio College mkabala na hospitali ya Rufaa ya Temeke, Dar es Salaam. Kama uko Morogoro, fika Padre Pio Catholic Secondary School iliyopo Kihonda uchukue fomu yako. Pia unaweza kufanya maombi moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.pcohas.ac.tz. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu Padre Pio College kwa namba 0757743547 au 0717682586 au 0714592621. Padre Pio College of Health and Allied Science. Health Mind in a Health Body.
4. Upinzani Afrika umejengwa katika utamaduni wa asiyekubali kushindwa si mshindani. Ndio maana katika chaguzi zote za Afrika kuna matokeo ya kuibiwa kura na kuiba kura tu. Hakuna anayeshindwa. Tabia hii inapoteza maana ya ushindani. Na mwisho wa siku tunajikuta katika mabifu ya kunyimana chumvi. 5. Upinzani barani Afrika umejengeka katika misingi ya ubinafsi na ukabila. Mwalimu mmoja aliwaambia wanafunzi wake kila mmoja achukue karatasi na aandike anatamani nini maishani mwake. Kila mtu aliandika anatamani kupata mafanikio binafsi, hakuna aliyetamani jamii yake au rafiki yake kupata mafanikio. Kuonyesha ubinafsi ni hulka ya mwanadamu. Sasa unapoingia upinzani sharti ujikane mwenyewe kwa manufaa ya nchi. Mpinzani namfananisha na mchunga ng'ombe na kiboko mkononi. Ng'ombe akienda pembeni anatandikwa kiboko. Serikali ikijichanganya tandika kiboko, lakini kumbuka, it's very dangerous to be right when your government is wrong. Nimalizie kwa kusema kwamba upinzani ni ya kushona nguo za bendera za vyama na kuzivaa kwa mbwembwe mitaani. Paka hawi mzuri kwa sababu ya rangi yake. Hapana, uzuri wa paka ni kukamata panya bwana. Upinzani mzuri ni wa kufichua yaliyojificha, kuwafanya wavivu waongeze mbio. Hizi tabia za asubuhi wewe ni ndege, usiku wewe ni bata, hazitakiwi katika upinzani utakaoikomboa bara letu la Afrika. Mungu ibariki Afrika. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Imekufikia kwa udhamini wa Asam Oil, wauzaji wa petroli na diesel. Sheli zao ziko Songea, Kisemvule, Korogwe na Dar es Salaam Tanzania. Lakini pia wanatoa huduma ya usafirishaji wa petroli na diesel nchi nzima na kuuza vilainishi vya aina zote za magari na pikipiki. Tumia huduma za Asam Oil wapate nguvu zaidi kudhamini kazi zetu, ili jamii iendelee kukombolewa kifikra, kwa sababu maisha ni kutafuta na si kutafutana. Wapigie basi kwa namba hii. Anza na alama kujumlisha 255 774 66 66 66 au wacheki Instagram @asamoil.co.limited na email yao ni info@asamoil.co.tz. Save oil, save the future.